A'udhu billahi samil alim minash shaitani lainir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Sayyidina Muhammad, leo tena kwa mara nyingine tumeona tuje na ujumbe uliomo katika aya ya mwisho iliyoteremka ndani ya Qur'an, aya iliyoshuka katika viwanja vya Araf katika Hijatul Wadai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha kwenu ninyi neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu ninyi Uislamu uwe ndio mfumo wa maisha yenu. Ndugu zangu Waislamu, hii ndo aya ya mwisho kushuka ndani ya Qur'an, na ilishuka katika viwanja vya Arafa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Hijatul Wadai. Kwa nini ikawa aya ya mwisho? Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ndio mfumo maisha. Allah ameleta Uislamu huu uwe ndio mfumo, ndio utaratibu wa maisha yetu, tuishi Kiislamu. Na ndio maana akasema wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu ninyi Uislamu huo ndio mfumo wa maisha. Nini Uislamu? Amesema mfasiri mmoja akasema, huwa al-khudu', Uislamu ni unyenyekevu. Huwa al-khudu' bimaana al-islam huwa al-khudu', Uislamu maana yake ni kusalenda, ni kunyenyekea. Walinqiyadu lima jaa bihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kufuata yale aliyekuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo tafsiri ya Uislamu. Maana yake mtu anaishi kinyume na tafsiri hii na maelekezo haya, huyo sio Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sehemu nyingine akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa mfe hali ya kuwa ninyi mlesha salenda. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife hali ya kuwa mfe mkiwa ni Waislamu, yani msife isipokuwa mfe mkiwa ni Waislamu. Maana yake mtu ajitahidi afe akiwa ni Muislamu. Na tafsiri ya Uislamu tumesema huwa al-khudu', ni kunyenyekea, ni unyenyekevu wa moyo. Walinqiyadu lima jaa bihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kufuata. Maana yake ufe hali ya kuwa unafuata maisha ya maelekezo ya Uislamu, yani ufe hali ya kuwa unafuata Uislamu, unaishi Kiislamu mpaka mwisho wa maisha yako. Na katika maisha ya kawaida Mtume ametafsiri Uislamu katika jamii yetu akasema, almuslim, Muislamu wa kweli ni yupi? Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule Waislamu wenzie wamesalimika naye, min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambao Waislamu wenzie wamesalimika naye kutokana na ulimi wake. Ulimi wa Muislamu hautumiki katika wadhuru Waislamu wengine, na mkono hautumiki katika kuwadhuru Waislamu wengine. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule Waislamu wenzie, Waislamu wengine wanasalimika naye, wana amani naye. Manake kama Muislamu anakimbizwa, aone Muislamu mwenzie ndio sehemu ya kutafuta amani. Akishamuona Muislamu mwenzie, manake hii ndio sehemu ya kusalimika.
Badala yake kuna watu wengi wanajiita Waislamu lakini sio Waislamu, hakika sio Waislamu, wamebakia ni majina. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kuna baadhi ya watu nasema wanadai katika midomo yao kwamba amanna billahi wal yawmil akhir, tumemwamini Allah na siku ya kiyama na siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, hali ya kuwa sio waumini, hawana imani ya kweli. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, hali ya kuwa kimdanganya Allah na walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawamdanganyi yoyote isipokuwa nafsi zao wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, sahaba mmoja alimuuliza Rasulullah, ma huwa al-iman? Ma huwa al-iman? Alimwambia al-imanu ma waqara fil qalbi, imani ni kitu kiko ndani ya moyo wa mtu, ni kitu kimetia nanga ndani ya moyo wa mtu. Tutajuaje? Wasaddaqahu al-amal, matendo yako ndio yatuthibitishie kwamba wewe una imani. Matendo yako ndio yathibitishe kwamba wewe una imani. Imani bila matendo sio imani. Ndio maana Mungu anasema katika surati Wal Asr, suratu Wal Asr, Allah anasema Wal Asr, anaapa katika zama za mwisho, zama za al-asiri, zama za mwisho. Anasema innal insana la fi khusr, hakika kila mwanadamu, innal insana, hakika ya mwanadamu, la fi khusr, yuko katika hasara kubwa. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale wenye imani ya kweli, wa amilu salihat, na akawa wanatenda mema. Kwanza imani na matendo. Imani ifuatishwe na matendo. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa watu ambao watakayeepukana na hasara hii anayezungumza Allah ni wale wenye imani wa amilu salihat, na akawa wanatenda mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wakawa wanahusiana katika kutenda haki na wakahusiana katika subira. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio usia uliomo, ndio ujumbe uliomo katika aya hii ya mwisho iliyomo ndani ya Qur'an, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya Araf katika Hijjatul Wada'i. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.